Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Oh yeah, kitu cha msingi kama bado ikufanya fanya kunifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Of course kazi yangu mimi ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake line katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan pale Instagram na issue kama zile pale, au sio? Sasa jana tumeweza kuona drama ambayo iliweza kutokea na pia mpaka sasa imekuwa bado ni gumzo kwa Watanzania wengi. Tuliweza kumuona mwanadada Wema Sepetu ameweza kumposti future hubby wake katika ukurasa wa Instagram na akafanya kama kuzima comment section hivi watu wasiweze kucomment na issue kama hizo hapo, na tukaweza kumuona Diamond mwenyewe ameweza kupost picha yake na kujiuliza kwamba future husband au mimi sifai. Lakini behind the story ni kwamba tumeweza kumuona mwanadada Mange Kimambi ameweza kulifumua bomu, na kabla hajaweza kulifumua aliweza kumDM kwanza Dogo Janja na akamwambia, si Dogo, mimi kuna bomu nimetumiwa hapa, vipi? Kwa hiyo jiandae, muda wote linaweza likalipuka. Na Dogo Janja akaweza kumbeg na issue kama zile pale kwamba Mange asiweze kulipua, na wakawa umeweza kukubaliana kwa upande wao. Sasa muda mfupi tukaweza kumuona Mange amemposti Dogo Janja na kuandika caption fulani hivi ambayo kifupi imeweza kuwa gumzo sana kwa wabongo wengi. Hata mimi mwenyewe pia kwangu haijaweza kuniingia akilini, lakini unaweza ukanifahamisha kati ya Dogo Janja na Irene Uwoya katika hili hapa nani anapaswa kulaumiwa? Sasa Mange Kimambi ameandika hivi: ila huyu dogo hata mimi nikirudi Bongo lazima nimuonje. Hawezi kuwa hana pesa alafu ana kuchi kuchi na wadada kama hao. Lazima shughuli yake ni balaa huyu dogo. Sijui nimtafutie visa tu aje Marekani. Tatizo nimlete anipe raha siku mbili tatu, alafu anikimbie aende kwa wenye makalio na miguu minene. Mnajua issue ya huyu dogo inaniumiza kichwa sana. Haki na mimi nimekuwa kama nyumbu, nataka kujua Irene Uwoya alimpendea nini mpaka akaolewa. Ila mimi sasa niko kwenye wakati mgumu zaidi ya nyumbu, maana nawaza Irene alimpendea nini, alafu nataka kujua pia TZ Sweetheart wa zamani alifaidi nini kwa Janjaro. Of course tunaweza kujua kwamba Tanzania Sweetheart sasa hivi wako wawili hapa, namaanisha Hamisa Mobetto na Wema Sepetu. Sasa Wema Sepetu ndo TZ Sweetheart wa kipindi fulani hivi cha nyuma, na bila shaka wote mtakuwa mnafahamu swala hilo hapo kwamba Hamisa Mobetto na anajiita TZ Sweetheart, na aliendelea kusema kwamba huyu dogo nahisi hata Adam Chovu hampati kwa akaeka emoji. Nadhani mtakuwa mmeelewa kitu fulani hivi ambacho Mange Kimambi ameweza kukimaanisha, na I hope mwenyewe utakuwa umeweza kupata picha gani katika caption hii hapa nzito ya Mange Kimambi kwamba Dogo Janja alishawahi kukuchi kuchi na mwanadada Wema Sepetu kipindi cha nyuma. Je, inawezekana ndo sababu ambao mwanadada Irene Uwoya sasa hivi haeleweki ama hajaamua kuweka wazi mahusiano yake yeye na Dogo Janja? Hiyo inawezekana ni sababu kweli. Katika sehemu ya comment section chini ya video hii hapa ndo sehemu yako ya kujidai na kuringaringa. Unaweza ukanifahamisha chini ya video hii hapa kwa kutupisha comment yako na pia kugonga like kama unakubaliana na hichi kitu na kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Langu jina mimi ni Slim JR, unaweza ukanifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina hilo hilo tu, sina jina jingine. What more can I say? Mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support this day uno. Me and Maucho, yani bye.